Coco Beach hapa, au sio bwana? Tumekutana na jamaa hapa.
Yeah. Hatari sana jamaa mwenyewe ni hatari. Jamaa mwenyewe ni mafia.
Mkali wenu.
Hatari sana.
Naona unajiandaa kulipa challenge ya Isarito.
Sio Salito. Mi hii ni sehemu ya maisha yangu kufanya mazoezi hapa na pale.
Okay.
Kwa sababu mimi ni mwalimu wa karate, kwa hiyo najaribu kuwafundisha fundisha madogo hapa na pale, lakini Salito mtoto mdogo katika challenge, lakini naona kabisa yeye kwake kwenye kuigiza huko, lakini huko kwenye sarakasi bado nitamuua.
Lakini yule anafanya mamovie ya action, unajua eh?
Asa movie si editio. Mimi nafanya reaction lili mdogo wangu. Yaani mimi kushika kupiga hivi kupasua kichwa yani kawaida mimi, ila kwa sababu tu ndo niobea katika uchekeshaji, mara nyingi sipendi sana kujionyesha huko, lakini of course watu wananijua tangu zamani, huu mkali wenu, huu super zani kwa super killer. Super ni nani wanajua.
Kilicho Kontwala.
Mtwara wapi kingine niko huko na Mbagala kwa Dumbalume Kingugi huko.
Unashabikia of course unashabikia wasanii wengi, of course. Kuna Diamond, kuna Alikiba, wote yani wewe huwa hauchagui. Lakini sana sana inaonekana unamshabikia sana Harmonize. Hadi mnafanya clip za watoto wa Mtwara. Eh? Harmonize of course ni mtu ambaye alitoa album, lakini wengi sana, sana wameipondea, ikiwemo Diamond jana ameipondea kwamba ni album ambayo haina hit song hata moja. Kwako imekaaje?
Mimi kwanza mimi sisemi eti kwamba na mshabikia sana Harmonize. No, alafu idea ya watoto wa Mtwara ni idea ambayo ipo tu, yani ni watoto wa Mtwara kama idea, kwa sababu siku kutatokea watoto wa Kigoma, watu wa Kikurya, kwa sababu watu wengi wanafanya idea za Makonde, mtu kama Lingo, nani Zimu alifanyaga, watu wengi walifanya. Kwa hiyo haimaanishi kwamba mimi namshabikia sana Harmonize, ila Harmonize namkubali kiukweli, kwa sababu ni kijana ambaye anapambana kama anavyomkubali Diamond. Ndio maana kokote mtu atanikuta nipo. Lakini album kali, unajua Harmonize sio chize. Harmonize hakuwa na kitu from zero to hero. Sasa hivi ana magari, ana kila kitu, ana maisha yake mazuri, ana lebo yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya zile zile nyimbo ambazo yaweza kuwa ukasema mbaya, lakini sio ni ngoma kali, sio ni ngoma mbaya. Ni ngoma kali sana Harmonize katoa. Yeyote anatoa album ni kali, kwa sababu album ina nyimbo less zaidi ya 10. Kwa hiyo Blue nyimbo 10 mpaka anatoa watu wanazisikia tu zaidi ya milioni 1. Ana cabinet yake ambayo lazima wakae, bwana vipi? Kali hiyo mbaya, umeona? Kwa hiyo ni nzuri. Kwa mtu kasema mbaya, labda wao ndo wanajua. Mimi sio mwanamuziki, unajua mimi ni mchekeshaji. Kwa hiyo za kweli kweli Diamond kama unavyosema wewe kaziona mbaya. Inaweza kuwa kweli kaziona mbaya au kweli mbaya, kwa sababu Diamond si anajua muziki, lakini sasa sijui muziki. Mimi naona Harmonize kitu kitu najua kali. Alikiba katoa albamu yake niliona kali sana. Diamond katoa EP yake nyimbo zote kali. Kwa hiyo mtu kusema bwana nyimbo mimi let's say kwenye comedy.
Diamond lakini anasema kwenye album ya Alikiba nyimbo kali ni moja tu, Utu.
Nani kasema?
Diamondplatnumz jana kwenye interview.
Sasa ni Diamond kasema, sio mimi mkali wenu. Hiyo ni Diamond kasema. Na inaweza kuwa ukipata nafasi muulize Diamond kwa nini yeye kasema nyimbo katika albamu ya Alikiba nyimbo moja tu ndo kali. Sijui, lakini mimi binafsi ngoma zote alizitoa Alikiba sijui 16 sijui ngapi, zote ni kali kwa upande wangu mimi. Kwa sababu mimi sijui sana muziki kama unavyojua Diamond, kwa sababu mimi sio biashara yangu muziki. Mimi biashara yangu ni uchekeshaji. Kila mtu kufanya comedy, ile comedy unajibia zangu kwamba sio mzuri, hiyo mzuri kwa sababu nipo katika upande wa comedy. Lakini kwenye music mimi napenda music, lakini pia nawapenda wanaoimba music kwa sababu ni vijana 90% ya wasanii wakubwa Tanzania wametoka katika maisha magumu. So mimi I support them katika nafasi yangu ndogo ya comedy na mashabiki zangu wachache, na wasupport wote kwa sababu napenda, afu ni my brother. Mimi wasanii wote wakubwa ambao wapo juu wote mimi wamenipita umri, wamenipita mafanikio, wamenipita vitu vingi. Kwa hiyo nachukua wale kama chachu ya mimi kuhakikisha napambana, napiga hatua. So siwezi kusema bwana nyimbo zote za albamu yote Alikiba 16 useme utu tu peke yake ndo, hapana, hamna. Diamond ni msanii ambaye yaweza kuwa akasema vile imradi ya trend kama unavyoniuliza hapa kuhusu ile issue. Kwa hiyo Diamond ni msanii ambaye ana akili, kila anachokisema anakuwa na maana yake ambayo yaweza kuwa ukaipokea vibaya, ila yeye kuna kitu ambacho anakimaanisha. Umeona, ndio maana yaweza kuwa Alikiba naye anajua katika style ya music, ndio maana hajapanic hivi na hivi. So
Wengi wamecomplain sana kuhusiana na Harmonize kuachia ngoma ya Bakhresa siku moja baada ya Diamond kuachia nani EP yake. Wakasema kwamba anatafuta kiki na nini na vitu vingine kama hivyo. Kwako imekaaje kama mkali?
Nani atafuta kiki sasa?
Harmonize.
Kwa nini atafuta kiki?
Yaani anataka ngoma yake itrend pia ipande.
Hapana. Kwani wewe unazungumzia Harmonize kama msanii mdogo, unajua. Harmonize sio msanii mdogo. Mtu ana followers zaidi ya milioni 1.
Hayo maneno ya watu bro.
Watu gani sasa?
Yaani unajua hadi kuna wasanii wakubwa na watu wakubwa ambao wamesema hayo.
Hapana, haiko hivyo, haiko hivyo, haiko hivyo. Harmonize sio msanii mdogo. Alafu Tanzania kuna wasanii wangapi? Wewe umeona tu Bakhresa kaachia tu Harmonize Bakhresa, lakini kuna wasanii wengi wameachia ngoma siku hiyo. Lakini kwa sababu sio wakubwa, ndio maana unauliza kuhusu Harmonize. Lakini kuna watu wengi wameachia ngoma siku hiyo. Umeona? Kwa hiyo sio kwamba eti Harmonize ashindana na Diamond hapa, lakini pia hata akishindana naye sio mbaya, kwa sababu kushindana na mtu ambaye kakuzidi au mtu ambaye mkubwa ni vizuri zaidi, ni vizuri zaidi. Lakini pia Mimi mchekeshaji. Kwa hiyo mara nyingi ukiuliza maswali hayo yanakuwa mazito. Hapa najitahidi kutumia akili nyingi sana kwa kujibu wewe, japokuwa mimi sihusiki sana masuala ya music. Ya mimi wakati mwingine nikiulizwa sana kuhusu comedy, bwana kuhusu akina Tini White, akina Lingo nitajibu vizuri. Hapa yeye sijui kanajibu vizuri au najibu vibaya. Inaweza kuwa nikateleza watu wakaniluku vibaya kwa sababu mimi sio mwana music, lakini nakujibu kutokana na upeo wangu mfupi ambao unajua. Harmonize sio msanii mdogo, Diamond sio msanii mdogo, Alikiba sio msanii mdogo. So kuachia ngoma baada ya Diamond kuachia EP yake sio tatizo, sio mbaya kwa sababu hajaachia kwenye YouTube ya Diamond, kaachia kwenye YouTube yake, kapost kwenye Insta yake. Umeona bwana, kapata views wake milioni 1 ndani ya siku moja sijui. Kwa hiyo ndio ujue maana kila mtu ana nafasi yake katika maisha bro. Hatushindani kwa lengo baya, ila tunashindana kwa lengo la kupiga hatua za kimaisha, kwa sababu sisi wote mwisho wa siku tunapambana kujitafutia riziki tu, lakini mwisho wa siku wote tunakufa, hivyo tunavyopambania tutaviacha. Umeelewa bwana? So Harmonize ana akili sana, ana akili ya biashara. Halikadhalika Diamond ana akili ya biashara. Ndio maana Diamond afanya interview sana, lakini akija kufanya interview anaongea maneno yake kadhaa matatu, alafu atatrend tu, Wasafi TV watapost katika YouTube, itatrend, watapata hela. Akili ya biashara. Ila wewe mwenzangu na mimi ambaye hauna akili timamu, unaweza ukapanic, kaka semaje kwa nini utu ndio nyimbo kali, nyimbo zote zile, lakini that is education, yani akili, vision of business, maono biashara. Yeah.
Okay. H Baba pia ameachia dude lake jana bwana. Ameachia EP ya Dukuduku. Au unamshauri nini H Baba? Au kama umesikiliza umesikiaje?
Sijasikia, mimi sijasikia H Baba kwa sijasikia hata kidogo, kwa sababu H Baba sasa hivi sio mwimbaji. H Baba ni mwimbaji mnengoaji wa zamani sana. H Baba alikuwa mnengoaji wa zamani. Viuno ndio vimemtoa, kwa hiyo sio mzuri sana kwenye kuimba kwa sasa hivi. Na mimi ukweli ambao upo vijana sasa hivi sidhani kama mtu anaweza kaa akamfuatilia H Baba. Hata ngoma zake anazotoa ngoma za Masabeni. Sasa hivi ukae uache kuisikiliza Bakhresa, uache kuisikiliza Utu, uache kuisikiliza Nawaza, usikilize hiyo ngoma anatoa H Baba, utakuwa uko sawa. Apambane kufanya vitu vingine H Baba, apambane kufanya vitu vingine, kujitafuta riziki kwenye kwingine, aje tu kuchekesha. H Baba sasa hivi ni mchekeshaji. H Baba sasa hivi ni mchekeshaji mzuri na zile ndevu zinampendeza sana, aje kuwachekeshe. Lakini muziki, kwa sababu muziki unahitaji uwe strong, muziki unahitaji uwe na msimamo kwenye unachokifanya. Ila ukiwa hivi hivi, mashabiki wa Tanzania tuna akili. Sio tu Tanzania, sasa hivi wasanii, mashabiki tumeelimika tofauti na zamani. Zamani mtu ukifungua account leo, kesho kupata 10K kawaida, watu wanakufollow follow tu vivyo. Lakini sasa hivi mtu ukifungua account, mtu mpaka kukufollow anasema what you have, una kitu gani mpaka mimi nikufollow? Ndio kama sasa hivi mashabiki sisi tumeelimika, tunajua kitu kizuri kipi, kibaya kitu gani. So mtu kama H Baba alianza kwa team Konde Gang vizuri, akampundia sana Diamond vibaya mpaka tukasema da, tukasema mpaka sisi tukasema da, huyu jamaa huyu ni hard fan wa Harmonize. Yaani unajua huyu anasema Diamond hawezi kununua ndege na kufa na kunya mimi. Unajua unaona yasi huyu jamaa. Mwisho siku tena kama Harmonize ana nini? Hivi sasa mwanaume kamili, baki katika msimamo wako. Yaani baki katika msimamo wako. Bwana mimi sina team. Fresh Diamond kifaa support Diamond, support Alikiba, support ya Jux, support nani? Bwana mimi team Diamond kama mimi nakubali sana Isazam, kuna jamaa anaitwa Isazam, sijui namjua. Bwana mimi ni team Diamond, yule team Diamond yani kweli yani. Ndugu na Alikiba, lakini anasema kama mimi bwana nife mimi Diamond abaki. Lazima uwe hivyo, kuwa katika msimamo. Mimi kama ninavyokuambia mimi sina team. Ndio maana kokote utanikuta. Kwa Diamond utanikuta, kwa nani utanikuta. Kwa sababu I like good music, napenda muziki mzuri. Kwa sababu mimi Diamond anipi hela, Harmonize anipi hela. Sasa sijui Alikiba anipi hela. Sasa ni hiyo team mimi chawa wa Harmonize au cha Diamond? No. Bwana mkali wewe uwe chawa wangu nakupa hela kila mwezi bwana nakulipa. Lazima nitakuwa chawa. Sasa tu ni chawa bila faida hapana. Mimi kwanza nafanya comedy, mimi ni comedy, naingiza hela kwa sababu ya comedy, nafanya maisha yangu kwa sababu ya comedy, sio kwa sababu ya kushabikia watu.
Hapo hapo kwa Isazam, siku ya uzinduzi wa EP ya Diamond tulikuwa naye pale na akasema mkali wenu ni mtu ambaye of course mchekeshaji ambaye ana mke mzuri of course na mtu ambaye ameoa mwezi mgumu.
Yeah.
Hii kwako unaichukuliaje pia?
Ni kweli mimi nina mke mzuri, mimi mke wangu mzuri sana bro. Mke wangu sidhani kama kuna mtu ambaye ana mke mzuri kama mimi. Mimi mke wangu is so beautiful. Mke wangu mimi she's so romantic. She's cute, she's pretty, she's perfect. She's my everything to my heart. I love her so much. Yaani nampenda sana yule mwanamke kuliko hata ninavyojipenda mimi. Yaani nampenda sana mke wangu, ndio maana mimi kabetini kwangu kuna nguo tatu tu, lakini mke wangu ana nguo zaidi ya 100 tangu nimuoe. So nampenda sana mke wangu kuliko hata ninavyojipenda. Sababu mke wangu mzuri na mpaka nimemuoa mimi bado kijana mdogo ndugu yangu, hata miaka 28 sijafikisha. Lakini mpaka nimemuoa yule sio kama wanawake wengine wapo. Wanawake wengine wapo wazuri, wakali, tu wa beach chuchu saa 6, lakini ana kitu unique, ana kitu special ambacho mimi nakipenda. Yeah bro.
That is my sister-in-law. Your fiancé. Ah, okay. Just come, just come. What out about? Tell them about you.
Mambo vipi, mambo. I'm from America. This is home for me. Fresh. Usiku. This is Rafiki's.
So,
We're chilling, fresh.
yeah, we French. We do Sarakasi.
Backflip.
Backflip, Sarakasi. He's good in Sarakasi.
Salakashi.
This is my brother, my best friend. Your name is, tell them.
Kanak.
Kanak. From where? Not Ukraine or Rus or Russia. From where?
America.
From America. Thanks, bro. Poa mwanangu. That is my fancy. Marekani na biduka akasema bro, unajua, ngambia kwani usije Marekani kuishi kule? Nikamwambia no. I like my land mama.
Badilishana namba.
Namba nini sasa? Anakubali, anakubali. Tumeshana namba anatoa ngapi?
Umeongelea swala la kumkubali la kumpenda sana mke wako, lakini Dulla pia mwanao sana eh? Tumeona amechora tattoo ya mke wake. Tegemee mkali wenu of course tegemee mkali wenu pia kumuona akifanya kitu kama kile.
Kipi? Kuchora tu?
Kuchora tattoo eh?
Hapa siwezi kumchora mwanamke.
Kwa nini?
Kwa nini? Kwa sababu upendo kwani upo kwenye kuchorana? Hapana, upendo upo kwenye kuchorana. Upendo upo kwenye moyo. Yaani yaweza kuwa ninazungumza hivi kumbe simpendi mke wangu. Mazungumzo sio kuchorana, lakini ukweli thabiti mke wangu ndo anajua jinsi gani ninavyompenda. Hata Dulla Makabila kumchora mke wake sio kama eti ndo Dulla Makabila naye mwanangu muongo muongo tu malaya. Yaani kitu kima cha mjuku si Dulla malaya bro. Msanii wa Singeli, narudia kusema tena, msanii wa Singeli malaya Dulla Makabila. Muyao yule malaya hata Dulla hawezi kulala bila kulala na mwanamke. Dulla si kwamba anaenda kuchora tattoo ya mke wake, pembeni kuko na demu wake. Unamjua Dulla Makabila, unamsikia.
Mbali na wamchora.
Dulla anyi pombe ujue, avuti sigara, afanyi kitu chochote. Dulla mke wake anambia Dulla ambaye mke wake anambia twende Ulaya tukaishi, akakataa, ana mademu kibao. So bwana kuna sakata fulani la mtoto bwana, mtoto wako kipindi kile alivyooa. Sasa ngoja mke wake arudi, utakuta sakata jingine la kuja watoto kama watatu. Unamjua Dulla? Dulla hachagui mapenzi, anafanya mapenzi na jinsia zote zote. Unamjua Dulla, anamsikia. Dulla ndo Dulla Makabila.
Kwa watu tunamshauri nini Dulla?
Mwana tutamshauri nini sasa? Endelee kufanya mapenzi, tutamshauri nini? Mapenzi ni afya, endelea kufanya mapenzi kujenga afya. Safi, kwa sababu tuna kiume pia sifanya mapenzi na kwa mtihani. Tunashauriwa na sayansi tufanye mapenzi mara kwa mara ili kuwa sawa kiakili. Kwa sababu ukikaa mtoto wa kiume kisayansi, mtoto wa kiume ukikaa siku tatu mfululizo, yaani Jumatatu, Jumanne, Jumatano bila kufanya mapenzi, unakuwa uko sawa kiakili. Na mtu yoyote mwenye akili timamu ni lazima afanye mapenzi perfect. Mtu yoyote ukiona mbona jamaa mapenzi, ukitaka kuangalia wasanii wetu unaona kabisa wasanii wakubwa wanafanya sana mapenzi. Ukiangalia Diamond anafanya sana mapenzi, ndio maana anafanya vizuri sana kwenye music. Ukiangalia Alikiba anafanya sana mapenzi, ndio maana mara hivi, kwa sababu wana akili sana. Ukimwangalia si Jux, yaani watu wengi tufanye sana mapenzi. Fanya mapenzi unakuwa perfect kiakili. Umeona, japo tusiendekeze, tufanye mapenzi yaliyo sahihi. Ndio maana mimi hapana, watu tofauti tofauti sana kwa malaya, alafu Mwenyezi Mungu pia ampendeze.
Na watu tofauti tofauti au na mtu mmoja?
Mimi nasema tufanye mapenzi ya sahihi, manake tuoe kama nilivyooa, hata kama nafanya mapenzi, nafanya mapenzi sahihi na wala sitendi dhambi. Lakini kufanya mapenzi ni vizuri sana ya sahihi, yani oa au mwanamke olewa, ufanye mapenzi jiachie. Lakini kufanya mapenzi mara kwa mara wakati hujaoa hujaolewa, huu malaya au fai. Tusiwe malaya jamani. Tusiwe malaya. Kina Dulla Makabila tusiwe malaya. Yeah.
Bwana mkali wenu hivyo ukipewa hapa Diva the Boss, hapa Kerima Story, hapa Mange Kimambi, uchague mchepuko, unachagua nani?
Ya, mimi sipendi michepuko, nitamchagua nani katika sipendi michepuko. Mimi nitamchagua tu mke wangu Aziza Bella basi.
Basi marafiki, yani uchague marafiki, uchague rafiki mmoja kati ya watatu.
Au kila mtu ana nafasi yake. Diva nampenda, namkubali. Pambanaji, ana nguvu yake, I like her. Anaweza Kerry Mastori ni msichana ambaye alivyotoka mpaka sasa hivi amekuwa mwanahabari mkubwa. Kerry Mastori kutoka kwenye DJ. Nampenda sana yule dada, mpambanaji. Ukimuona kama unaweza kujua kama mama mtoto wake ni kasichana kabichi kapota hapo tu saa 6. Nampenda. Mange Kimambi sijawahi kukutana naye, sijawahi kumuona zaidi kwenye mitandao, ila namkubali kwa sababu ni mwanamke ambaye zile habari, yani 70% kila anachokizungumza Mange kina ukweli au 60%. Kwa hiyo ni mtu fulani ambaye genius, dada habari hizi anazipata wapi? Wakati ni msichana tu mdogo ambaye tena anaishi Tanzania, lakini habari zote muhimu kuu za Kitanzania anazipata. She is perfect kwa yote, mimi nakubali.
Unapewa sasa uchague rafiki wa kiume, hapa kuna Baba Levo, kuna Mwijaku, na hapa kuna H Baba.
Mimi namkubali Mwijaku of course.
Kwa nini?
Namkubali kwa sababu ni mtu ambaye ukimfuatilia sana kwenye posti zake na pointi zake kama chizi, lakini anaongeaga point sana ambazo sidhani kama wao katika waliotaja na kuna mtu anaongeaga point kama yule. Wengine wanalopoka tu, wanalopoka tu bla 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 bla.
Lakini yule aongee tu sijui kuhusu Diamond wala kuhusu Harmonize Alikiba. Wakati mwingine anaongea sasa kuhusu maisha mengine. Baba Levo akizungumza kitu basi azungumza tu kuhusu Diamond, kuhusu nani. Eti baba anazungumza hivyo hivyo, lakini mmoja wako wakati mwingine anazungumza hadi kuhusu maisha ya kawaida. Anazungumza hadi rais, anazungumza hadi nini. Kwa hiyo unaona kabisa huyu ana kitu fulani cha pekee. Umeona bwana, so mmoja wako mimi namkubali sana kikweli.
Mkali wenu ana kitu gani kipya mwaka 2022 hapa? Sababu bado hatujaona chochote.
Sijui kama kila kitu kipya lazima nikionyeshe, sijui, lakini mimi nina vitu vipya vingi. Na nguo mpya nimenunua jana, t-shirt jipya, na viatu vipya, na magari mapya, kwa hiyo na vitu vipya vingi ambavyo vyangu binafsi. Sasa sijajua unasimama katika engo gani.
Ni kazi yako namaanisha.
Kazi yangu vitu vingi vinakuja, vitu vingi vinakuja alhamdulillah. Comedy zile zile lakini zipo katika utofauti, yani jaribu kupambana kwenye njia tofauti tofauti. Umeona bwana, lakini vitu vingi alhamdulillah vinakuja. Kama hapa unakuja nimefanya mazoezi, you never know utakuja nini. Kwa hiyo hivyo.
Okay.
Yeah.
Bwana, shukrani sana mwanangu.
Haina noma, shukrani sana.
Sana unyama. Bwana, ni interview ya kwanza kabisa na mkali wenu bwana harusi, au sio? Na hii hapa ni Abby1 Media. Endelea kukaa na sisi YouTube, tunaenda kama Abby1 Media. Like, comment na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata information zote ambazo zinatoka kwetu kama Abby1 Media. Show boy Petit, we out.